Kenya has a 1,420 kilometer coastline stretching from Vanga in the south coast to Kiunga at the border of Kenya and Somalia. A coastline that boasts of a lively marine life. Dotted with beautiful and breathtaking sceneries, the coastline stands out. Communities living along the coastline depend heavily on the ocean for the economic benefits. Fishing is a key economic activity here, demonstrating the importance of marine ecosystem conservation. Our journey takes us to Funzi Island in Kwale, South Coast. The breathtaking scene of the ocean meets your eyes, with heavy downpour visible on the horizon. Fishermen from Munje Beach Management Unit are busy sharpening their tools of trade, a practice that has been on hold for the last 3 months. After 3 months of closing this area to allow octopus to replenish, the fishermen are now preparing to resume fishing.
Octopus closure started 2 decades ago in Madagascar, in a small village in southwest Madagascar, Andavadoaka. And it has been or was a catalyst to get communities to participate in conservation of their fishing areas.
Wakati ule wa wazee wetu hii shimo ilikuwa ikitusaidia sana, lakini sasa wakati huu naona kama uvuvi unaenda kupungua, ndio tukaona tutenge hii sehemu ili iwe ni mazalio ya samaki.
And after a short prayer, it's time to go fishing. Octopus gleaning is done during low tide, and due to their experience, the fishermen can easily identify hiding places for the octopus.
Waona sasa hii mchanga hii sasa ni saini kama yuko hapa mwenyewe. Kama hakuna hii mchanga, wajua hakuna pweza hapa.
Gani?
Huu mchanga uone wametoka pale ndani, ameutoa bado ni msafi.
Aha. So pweza ndio inasafisha hapa ama?
Hiyo pweza ndio inatoa mchanga, inatoa, alafu mwenyewe anaishi hapo. Najua kama hapa yuko pweza.
Maanake hapa ni pasafi.
Hapa ni pasafi hapa.
Gleaning of octopus takes place over 3 days, and the conservation area is closed again for 3 months, after which it will be reopened to fishermen.
Kitu ambacho kilitufanya tufanye conservation ya pweza tu, kwa sababu pweza ni mnyama ambaye hakawii kufa. Baada ya miezi 6 basi pweza huwa anakufa. Yeye mwenyewe akifikia baada ya miezi 6 anakufa. Kwa hiyo ndio tukaona, na ni wanyama ambao wanazaana kwa wingi, hawakai kuenea mahali. Ndio tukaona tufanye hiyo octopus closure, kila baada ya miezi 3 tuwe tunavuna, tuwe tunapata pesa mara kwa mara, kila baada ya miezi 3 tunapata pesa.
Aloli Abasi and his security team have been vigilantly monitoring the 0.4 square kilometer conservation area day and night to prevent illegal fishing and other unauthorized activities.
Tuliwahamasisha na tukakubaliana nao kwamba tufanye hifadhi ili iwe mazalio ya samaki na pweza. Na pia sasa hii pweza wamo na samaki pia wanapatikana. Wale wavuvi wetu wanapata samaki kiurahisi sasa hii, si kama hapo zamani, kwa sababu hii sehemu ilikuwa imekufa kabisa.
In enforcement part, COMRED has been able to offer training, that is the monitoring, control and surveillance training, with support from Fisheries and Kenya Coast Guard Service. We have 15 trained Munje patrol team that are provided with identification tool. COMRED is also able to provide a small stipend, and also the community gives their in-kind contribution, so we are working together in terms of enforcement to support the closure.
Before the start of the project initiated by COMRED and BlueVentures and non-government organizations working along the coastline of Kenya in restoration of degraded areas, there was resistance from some Munje villagers who felt that they were losing their fishing areas.
Wengine wanasema BMU peke yake ndio watafaidika community. Kwa hiyo tukajaribu kuwaelezea mpaka wakatuelewa kwamba hii sehemu tutaitenga na wavuvi ndio watafaidika, wakati wa mavuno ni wavuvi ndio watavua.
It's always a mixed reaction when you start, mostly because in Kenya here, the journey started, it was more of a top-down approach to marine resource management. There's resistance. They feel like it's a space being closed off from them.
Salim Juma was among those who opposed the closure of this section for conservation purposes.
Nikasema mimi sitokubali hata kama niko peke yangu. Kwanza tujue tukifunga pale pale mahali sisi tutapewa kitu gani chenye kitatusimamia tusiingie tukavua hapo mahali.
This project focuses on octopus conservation, but one may ask, why octopus?
This is the first octopus closure in the whole of South Coast. The biology of octopus fisheries is of special interest to FisheriesManagement because it grows spontaneously.
There has been significant improvement in other marine life since the start of conservation efforts.
You see the budding corals and you see the small spawning areas, like you see baby fish. And that speaks volume to the impact it has had environmentally.
After hours in the water, the fishermen bring their catch to the shore using crates and buckets. After the fish is weighed, it is sold to fishmongers with strict adherence to health handling procedures.
18.44.
In 3 months, it was successful in terms of them being able to harvest big octopus that had grown manifold because of that closure.
Women from Munje also want to be involved in octopus gleaning, given the project benefits all members of the community.
Jenda tunaona haijawekwa vizuri kwa sababu wamama hawajahusishwa katika kuingia katika uvuvi huu, na tunaona wenzetu kule Lamu wamama wako na mradi huu na wababa wamehusishwa zaidi.
Octopus gleaning occurs for 3 days before closure.
Januari itakuwa kama mwezi wa tatu tunavuna tena.
Octopus is high in vitamin B12, potassium, iron, magnesium, and certain fatty acids.
Umuhimu wa kiafya wa kula pweza, tunaona pweza ni ako na madini fulani ambayo yanaingia kwa mwili, pia anaongeza nguvu za kiume.
Imethibitishwa hilo ama ni
Hiyo ni thibitisho na tumeona.
The coastal blue economy, if well harnessed, could significantly contribute to JobCreation, PovertyAlleviation, and EconomicEmpowerment for the CoastalCommunities and beyond. Dan Kaburu, Big3Africa, in Kwale County.